Sasa wanapopata mafao yao, tunatarajia kwamba haya mafao yawasaidie kuishi maisha ya furaha. Sasa kile ambacho wamekitumikia miaka 60, miaka 55 au miaka 45, alafu kinakuja kuchukuliwa na watu ambao ni matapeli tu, wamekaa kwenye simu zao huko wanatafuta wastaafu wetu na kuwatapeli. Hili jambo kidogo halikubaliki. Ndio maana serikali inaweka juhudi kubwa sana kutoa elimu kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwao kwamba serikali kwanza inawajali, lakini pia inataka ustaafu wao uwe mwema, wafurahie maisha yao. Ndio maana tunawaombeni na tumewaombeni na mmefanya kazi hiyo kubwa sana ya kutoa elimu kwa umma. Naamini kabisa wastaafu wamesikia ujumbe kutoka kwenu kwa jinsi mlivyofanya, na sisi tunawapongeza na kuwashukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashauri pia watu ambao wako kazini sasa hivi kujua taratibu, kanuni na taratibu ambazo zinaweza zikawafanya wao waweze kufikia mafao yao, lakini pia kulinda mafao yao. Lakini pia kwa wanafamilia ambao wana ndugu zao au wana wazazi wao, wana babu zao, wana wajukuu wao ambao wameshastaafu, basi iwe ni njia mojawapo hii ambayo mnaifanya sasa hivi kuwafikishia ujumbe wazazi, ndugu, jamaa na marafiki popote walipo, kwamba tumesikia kutoka Morogoro kwamba Wizara ya Fedha kwa wastaafu haihitaji fedha zozote kutoka kwao ili waweze kushughulikiwa mafao yao. Shughuli hizo zinafanyika au huduma hizo zinatolewa bure. Kwa tunaamini tunapopasiana ujumbe wa namna hii unawafanya wastaafu waelewe ili wasiingie kwenye mtego wa namna hiyo. Kwa hiyo nikushukuru tena mwenyekiti kwa ajili ya kuongoza kikao hiki vizuri sana, na kesho tena tutakutana mahali hapa kwa ajili ya awamu nyingine.
Leo tumepata wasilisho la kuhusiana na pensheni pamoja na mirathi. Tumepata fursa ya kujadiliana kwa kina, lakini kwa idadi yetu tulioko ndani, jumla ya waandishi takribani 10 wameuliza maswali, wametoa maoni na wametoa ushauri, ambao jumla yake maswali, maoni pamoja na ushauri uliotolewa hapa ni 19. Kwa hiyo jambo hili limekuwa ni jambo jema na lenye faraja ya hali ya juu. Lakini vile vile kwa sababu wewe umetupa heshima kupitia Wizara ya Fedha kutualika mara ya kwanza mwaka jana, mara ya pili mwaka huu, na mara ya tatu na mara ya nne na mara ya tano kama ambavyo utakuwa unapanga. Vile vile na hawa waandishi pia wamekuheshimu sana kwa kuja kwao hapa, na vikao hivi naamini vitakuwa endelevu vya mara kwa mara. Lakini vile vile kama ambavyo umesema, tunaomba upigie chepuo kwa namna moja ama nyingine, basi waweze kupata fursa ya kutembelea miradi mbalimbali ya kimkakati inayotekelezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ili wajifunze, wawe mabalozi wazuri wa kusema na kuelezea mambo hayo ambayo yanafanyika. Lakini jingine, ili sasa ni ombi kwako, unaweza ukaona bajeti kuu ya serikali inaendelea bungeni, mawasilisho ya bajeti, na waziri wa fedha atakuwa mtu wa mwisho kabisa kuwasilisha bajeti yake. Si lazima wawe hawa wote, lakini kama utapata fursa ya kuwaalika wakaja siku ya kuwasilishwa bajeti, walau hata kama ni watatu kwa uwakilishi wao, kama haitawezekana wote, ukimwalika hata ndugu yangu wa Jambo hapo John, ukamwalika dada Jennifer wa Azam, labda ukamwalika Upendo wa Clouds, hao watatu wakatuwakilisha, na sisi tutafarijika sana, kwa sababu watapata fursa ya kutambulishwa. Na unajua wakati mwingine binadamu sisi tunapenda kutambulishwa tu, tusemwe kidogo, na utaratibu mwingine ambao unaweza ukafaa. Lakini vile vile nikupongeze sana sana kwa kitengo cha mawasiliano serikalini, kaka Ben, na kupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwenye Wizara ya Fedha, kutoa taarifa, Umekuwa karibu, ukipigiwa simu na waandishi, unatoa ushirikiano wa haraka na wizara yako kwa wizara yenu kwa ujumla, wataalamu wako, viongozi wakuu wamekuwa karibu kwa yale ambayo yanawezekana, basi wamekuwa wakiyatoa kwa waandishi wa habari. Lakini pamoja na hayo, niwapongeze sana timu yako hapa, na hawa naomba niwataje kwa majina yao ambao umetoka nao wizarani, umekuja nao hapa. Pongeze sana kaka yangu Ramadhan, nimpongeze sana dada yangu Eva, lakini nimpongeze pia Maumi, na nimpongeze dada Josephine, nimpongeze pia Chedaiwe, nimpongeze dada Asia, na nimpongeze sana ndugu yangu Mwamba Kibonge Mushi kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya. Na huwa wanasema misemo ya Kiswahili kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini mimi nafikiri mnyonge asinyongwe, kwa sababu ukimnyonga unamuumiza zaidi. Nafikiri mnyonge asinyongwe na haki yake apewe. Sasa kwa maana hiyo, naomba uzipeleke sana salamu hizi za kwetu jukwaa hili la waandishi wa mitandao wanaoandika habari za Wizara ya Fedha kwa waziri wetu wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Mpelekee salamu hizi nyingi, na sisi tunampongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kwa kiasi ambavyo ameweza kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Nchi yetu sasa imekuwa ni nchi ambayo inakopesheka, na wengi hudhani kwamba kukopa ni jambo baya. Hapa tulipo unaweza ukakuta 90% ya waandishi ambao tuko humu tuna mikopo ama benki ama microfinance, microcredit ama sehemu zingine, ama ile mikopo ya watu mtu mmoja mmoja na namna kama hiyo. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana sana kupitia yeye kwa uongozi wake akimsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa na nchi yetu sasa inakopesheka. Kwa hiyo tufikishie bwana, tunakuomba sana, tunakuomba sana tufikishie salamu hizi. Tufikishie. Na fikiri pia na yeye atafarijika, ataona kwa namna moja ama nyingine tumemtia moyo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kazi, watu wanapiga maneno, watu wanasema haya na haya, lakini kama kuna watu walau wachache wanakutia moyo, basi ni jambo zuri, jambo kubwa na ni jambo la faraja. Kwa niaba ya hawa wenzangu, narudia tena kusema tunampongeza na tunamtakia kila laheri katika uwasilishaji wake wa bajeti ambao hivi karibuni atawasilisha, na bila shaka tunamuombea pengine ipite bajeti yake bila kupingwa. Na Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki sisi sote. Niwatakie kila laheri kwa jioni ya leo, na tukutane tena kesho.